Eshomoita lewa lamayo enjore narikito Kaleb o Yoshua aikitalaan enkop e Kanaani tenaa kidimayu peejung ilo osho, kake etorikoki ilturuata lamayo otushukutua ratioti apashari inchere midimayu pekijung ele osho amu keetae intiamasin sapuki nemisho yiok kijung ele osho.
Ongeza sauti.
Fuata mbele. Haya, mwende pamoja. Toka basi, enda toka kwa.
Siku ni yetu, pole pole.
Engineer Molly. One more DJ. One. Good morning. Molly kabisa watu kushinda mzuri. One more DJ. Go.
Tangasa tishilakak lmuran. Subaje jungungo anja. Ashungini madarabando ye. Subadina jungungo anja. Anda subal kinyandoto. Yanga pa mararakantai.
DJ tuwekea shanga DJ. Tuwekea shanga. Hiyo sasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na waalikeni nyote katika ibada hii ya harusi.
Na kuwakumbusha tu tuko kanisani, tuko katika mazingira ya kanisa, hata ingawaje tuko nje. Kwa hivyo naomba tuwe na utulivu, tupe heshima nafasi hii ya kanisa na tuweze kufuatilia ikiwa ni kwamba tuko kanisani. Tuanze ibada yetu ya misa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Leo tumekuja hapa, tumekusanywa na wageni wetu wa heshima Frederick na Josephine ambao wametualika tuweze kushuhudia wao wanapohalalisha ndoa yao. Hii ni furaha kweli kabisa na inakuja ikiambatana na furaha ya Kristo mfufuka. Ni jana tu ambayo tumesherehekea Kristo kuweza kufufuka, Kristo ambaye analeta amani, analeta furaha, analeta upendo katika maisha yetu kama Wakristo. Ngamia Mungu Mwenyezi zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa
Utuhurumie, e Bwana, e Bwana, e Bwana, utuhurumie.
Tuketi tusikilize somo.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Yu heri mumewe akipata mke mwema, hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye ataitimiza miaka yote katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Kwamba mtu ni tajiri au kwamba mtu ni maskini, moyo mwema humuya siku zote uso wake wa kuchangamka. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema. Tena roho ya utauwa haina bei, kama lilivyo jua kuna.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni mwenye huruma na neema.
Mwenye huruma na neema.
Bwana ni mwenye huruma na neema. Tujaribu kuimba. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Kitikio. Huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema.
Haleluya, haleluya. Mungu ni upendo, tupendane kama alivyotupenda Mungu. Haleluya.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Mafarisayo wakamwendea Yesu wakamjaribu, akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Injili ya Bwana. Mungu ni mwema kila wakati. Jamii ya Wayahudi ilikuwa ni jamii ambayo ilikuwa inawadharau sana akina mama ama wanawake, na sheria zao nyingi ukiangalia ilikuwa ina wasifu ama tu inawainua wale ambao ni wanaume, na nikana kwamba ni hao tu ambao walikuwa na nafasi katika jamii, na mambo yote yale ambayo yalikuwa yakitendeka lazima ingepata dhihirisho kutoka kwa wanaume. Mfano bora ni sherehe ambayo tuliweza kusherehekea jana ya Pasaka. Kristo alitambulika ya kwamba amefufuka kupitia kwa mwanamke Maria Magdalena, lakini hangeaminika kwa sababu jamii ya Wayahudi haikuwa inatambua mwanamke. Kwa hivyo lazima yeye angeenda apatane na apate wafuasi wake Yesu, na alipata Petro ili akuje adhihirishe, adhibitishe, ndio iwe ni yeye ambaye atatangaza na sio isitokane na mwanamke, kwa sababu watadisqualify, watasema kila kitu ambayo imefanyika si ya ukweli, kwa sababu haijapitiwa njia ambayo inafaa kuweza kutangazwa. Hiyo ni mfano mmoja. Leo tunapata mfano nyingine ambayo Mafarisayo wanakuja mbele yake Yesu na wanataka kujua kuhusu swala nzima la kuweza kutengana ama tujuayo kama divorce. Ni nini hii ambayo mtu anaweza akatenda ili aachane na mwanamke wake? Na anauliza kabla ya somo hii walikuwa wanakuja kwa Yesu na nia ya kuweza kumtega. Hawakuwa wanamuuliza hivi kwa sababu hawajui, wanajua sheria zao. Na ndiposa Kristo anawaambia, hamkusoma imeandikwa kwa maandiko ya kwamba mume ataacha familia yake, mke ataacha familia yake, alafu wao watakuja wawe kitu kimoja. Hamkusoma? Kwa sababu wanajua sana kuhusu sheria, wanajua kuhusu maandiko. Lakini wao walikuwa wanaegemea sheria ya Musa ambayo inasema ukitaka kuachana na mwanamke lazima uweze kumpa talaka. Na Yesu akatumia nafasi hiyo mbele ya somo hii ambayo tumesoma kuwaelezea ni nini hii ambayo Musa alinuia. Na anasisitiza Musa hakutaka ya kwamba watu waachane, hakutaka mume na mke waachane, lakini alisisitiza jambo la talaka. Kwa nini? Kwa sababu ya kile nilichowaambia, mwanamke alikuwa akidharauliwa sana katika jamii ya Wayahudi. Kwa hivyo ndo aweze kupata nafasi yake na apewe talaka. Kumaanisha nini? Hata yeye awe uhuru, kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana kwa mwanamume kuachana na mwanamke, alafu mwanaume, kwa sababu jamii ilikuwa ya kiume, anaenda anachukua mwanamke mwingine na anaishi na yeye kana kwamba hakuishi na yule mwingine. So Musa akagundua ya kwamba hapa kuna shida, akasema hata na huyu mwanamke apewe right yake, hata na huyu mwanamke apewe haki yake. Talaka hiyo ni kuonyesha ya kwamba she is free, hata yeye ana haki ya kuweza kuolewa na yule ambaye anataka kuolewa. Sio eti kwamba alitaka kuinua hali ya watu kuweza kukosana.
Na ndiposa Kristo anaelezea vizuri sana ya kwamba wale ambao Mungu amewaleta pamoja wengi sana, na sio kweli, sio lazima, kwa sababu wanasema hakuna mtu ambaye ni perfect, hakuna mtu ambaye ni 100 kwa 100, lakini tuna compensate ama wewe uko na nguvu yako fulani, mimi niko na ulegevu wangu fulani, nina nguvu yangu pia una ulegevu wako. We compensate one another. Leo Josephine na Ndeki wanakuja hapa mbele yetu kuweza kuhalalisha ndoa yao. Wao kwa kweli wameishi pamoja kwa muda fulani na wamekuwa pamoja, lakini wametambua pia kuna maana ya kuweka Kristo ndani ya maisha yao, na hiyo ndio jambo la kipekee ya kwamba kumkaribisha Kristo, kukaribisha Mungu ndani ya maisha yao ya ndoa, na kusema mbele ya umati, mbele ya kanisa na mbele yake Mungu ya kwamba tumeamua kuweza kuishi pamoja. Sio eti kwamba hawatakuwa na matatizo, sio eti kwamba hawakuwa na matatizo, lakini ni kuomba neema ya Mungu. Na ndiposa kama tumesikiliza somo la kwanza vizuri, inazungumza kuhusu jinsi ambavyo watu wanapaswa kuishi pamoja, na inazungumza sana sana kuhusu mama, na ningependa kusoma kurudia sehemu chache hapo hiyo. Unasema mke mwema, anaanza kwa kusema yuna heri yule mume ambaye atapata mke mwema. Na huyu mke mwema, mume anapopata mke mwema hata siku zake zitakuwa marudufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye ataitimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Kama mtu ni tajiri ama kama mtu ni maskini. Wakati ambapo tulikuwa kwa matayarisho ya ndoa na wawili hawa, kwa mafundisho yetu, jambo moja ambalo nilikuwa nasisitiza ni kuhusu consent ama kuhusu ni wao ambao wanakuja pamoja ili waishi pamoja bila ya kushurutishwa na mtu. Hiyo ni jambo moja ambalo nilisisitiza sana. Na bila shaka wakati ambapo walipatana, mimi sikuwa, labda hukuwa, ndo najua walipatana wapi, lakini walikuja pamoja wakijua ya kwamba they are not perfect. Huyu ana ulegevu wake, huyu ana ulegevu wake. Lakini tunasikia ya kwamba furaha bora, mwanaume atapata furaha bora akipata mke ambaye atampa utulivu, na atapata utulivu kifuani kwa bwana yake. Na haitegemei sana mambo ya kidunia, haitegemei sana utajiri ama umaskini. Aidha mtu ni tajiri ama ni maskini. Jambo lingine ambalo tulisisitiza ni intention of marriage. Kwa dunia ya sasa tunajua kuna mambo mengi sana ambayo tunaangalia. Unasikia vijana wanasema mimi niolewe na huyo ako na nini? Si kuna mambo kama hayo. Huyo ako na nini? Ako na nini ndio anioe mimi? Kumaanisha ya kwamba kuna kile ambacho yeye anaangalia kabla waanze ndoa, anaangalia na kusema mimi nataka kuolewa na mtu ambaye ana ndege, mtu ambaye ana meli hata kama hakuna maji, mtu ambaye ana farasi hata kama itumiki siku hizi. Anaangalia kuna mambo fulani ambayo labda anataka kuangalia, na hiyo mwanzoni tayari hiyo inaonyesha kuna kasoro katika marriage hiyo, kwa sababu unajiuliza ikiwa huyu mtu anataka tuoane ama wanataka kuishi pamoja kwa sababu yuna gari ama yuna meli ama sijui yuna nini, na wakati swali sasa ni na wakati hiyo gari itapata ajali, wakati hiyo mtu hatakuwa na gari, hiyo harusi itaishi kweli? Itafaulu? Kwa sababu intention ya kwanza, mimi nataka nikue, sitaki kutembea, nataka nibebwe. Kwa hivyo hapo inaanza na wrong foot. Na imaanisha ya kwamba wale ambao ni matajiri wawezi akapendana, wanapendana.
Na wale pia ambao ni maskini wanaweza kupendana na waanze maisha yao kuanzia chini. Lakini kile ambacho inapaswa kuleta watu pamoja ni upendo, na sio upendo wa watu wengine, upendo wa wawili hawa. Jambo lingine ambalo nilisisitiza wakati tulikuwa tuna mafunzoni ni ya kwamba ni upendo wao ambao unawaleta pamoja wakiwa na nia ya kuweza kuwalelea watoto, kuzaa na kuwalea watoto. Na unaweza ukafunga ndoa na usijaliwe na watoto kwa sababu ni ya maumbile ama kwa sababu ya hauna hiyo uwezo wa kuweza kuzaa. Haimaanishi ya kwamba upendo utaishia pale, kwa sababu watu wengine wanasema sasa nitakaaje na huyu na hana watoto, hana uwezo wa kuweza kupata mtoto, kwa sababu watoto ni matunda ya ndoa yenu. Lakini wakati ambapo mlikuja pamoja, watoto hao hawakuwa. Watoto hao hawakuwa. Na ndio maana nataka kusema hivi na ieleweke vizuri zaidi. Wakati watu wanakuja pamoja, hasa wale ambao hawana watoto, wanakuwa na upendo mkubwa sana. Lakini angalia wakati ambapo mtoto anazaliwa, usipofahamu vizuri zaidi, upendo wa wawili hawa unaweza ukaondolewa na upendo wa watoto. Unaweza kupata mama ameanza kupenda mtoto sana kuliko mzee wake, ama mzee anapenda mtoto sana kuliko bibi yake. Lakini kabla wao kupata hawa watoto walikuwa pamoja, ni wao ambao walikutana. Kwa hivyo watoto ambao tunapata ni matunda, na haipaswi kuweza kupunguza upendo wetu. Actually inapaswa kuweza kuimarisha zaidi, inapaswa kuweza kutuleta pamoja zaidi, kwa sababu tunaona matunda ya yale mema ambayo Mungu ametujalia. Yeah. Saa zingine hata tunajipata labda tuna train watoto vibaya. Hawa hawajui hata mahali mlipatana, ni hawa tu ni matunda. Alafu baadaye unasikia mama anasema vizuri sana, we mtoto usiwe kama baba yako. Tayari anaonyesha baba yake kuna vile ambavyo yuko. Ama baba anasema, hai, hii ujinga si yetu, ni ile familia. You see? Yaani tayari unajua ujinga ya familia ile, unajua uzuri ya hii familia nyingine kupitia kwa watoto ambao nyinyi mmewapata. Achana na kina mama kwanza wanajua vizuri. Ah, achana na huyu, huyu tu ni mjinga kama baba yake. Alafu mtoto anasikia kweli baba yangu ni mjinga aje? Ashindwa ala, baba ni mjinga ama mama ni mjinga. Kwa hivyo leo tuweze kutafakari kuhusu ndoa. Hawa wawili ambao wanafunga na hata sisi wengine ambao tuko hapa. Ya maana sana ambayo Frederick na Josephine wamefanya ni kukuja ama kuweka Kristo ndani ya maisha yao. Kwa sababu ile kitu ambayo nawahakikishia na ni kweli, na mimi sijaifunga ndoa, sijaoa, lakini utauliza wale ambao wameoa, the moment saizi ndio unakaribisha shetani zaidi. Saizi ndio shetani anakaribia, anakuja ndani sasa vizuri. Wale ambao hawakuwa wanaona ndeki saizi sasa ndo wanaona. Baada ya wiki moja ijayo ndo ataanza kumuona. Wale ambao hawakuwa wanaona Josephine, wale ambao hawakuwa wanamtambua ndo ataanza kusema, na huyu bwana wako ulimuoa huko unaona analimpa akitembea, haukuwa unaona, uliona nini kwake? Hiyo tu ni juu juu nasema, lakini zingine zitakuja. Huwa natoa mfano kila wakati. Akienda kutembea saizi ndo watu wanaona sasa kweli huyu ni na bwana. Nimeona mtu anachukua simu anasema nimeona bwana yako mahali fulani na ako na fulani, labda hata ni lift tu amepata mtu akambeba. Au ile mwingine, nimeona bibi yako mahali fulani. Saizi ndo shetani anakuja. Na ni kweli mambo haya huwa hutendeka. Lakini how do you handle them? Kuanzia hapa utaangalia nini? Angalia, wawili mlipendana bila sisi kujua. Lakini sisi tunaweza fanya pia muweze kutengana kwa sababu ya mambo ambayo tunaleta. Wakati mwingine tukiwa na nia mbaya, wakati mwingine watu wanapokuja pamoja, kujua vivyo hivyo mnapaswa kuwa mnajiangalia wenyewe. Na Kristo ambaye ni mfano bora, ambaye amewalete pamoja, yeye hawezi akawaachilia. Sisi tunaweza tukawacheka. Kwanza mkianguka, wengi ni wale ambao watafurahi. Watasema nasi waliringa, So walifanya harusi ambayo ni kubwa. Wako wapi saizi? Ile pesa yote walitumia imeenda wapi? Tutakuwa tunafurahia hivyo wengine, badala ya kusema Mungu wahurumie, Mungu waonee huruma, uwajalie neema yako waweze kuvumiliana. Kwa hivyo sisi pia ambao tuko hapa kama marafiki, tukiona ndoa zinaanguka ama zinateleza, tusiwe wa kuleta utengano, bali tuwe wa kusema hao walikuja, tulishuhudia na tulikuwa mashahidi ya kwamba walisema wataishi pamoja, tuwasaidie waweze kuinuka. Na ndiposa huko na wale ambao ni wazazi wako wa kiroho, wale ambao utakuwa unaandamana na wao, hao pia wana, wakati matatizo yanaia, niko na tatizo fulani, na ukisikia ameenda, si baadaye unakuja kumuuliza kwa nini ulienda. Alienda kwa sababu alijua hapo anaweza akapata msaada. Vile vile wewe una kile tu ambacho labda inaweza fanya mmoja wenu aoe ama aolewe ni kifo tu, kwa sababu katika kifo mmetenganishwa. Katika kifo mnakuwa sasa tena sio mwili mmoja. Yule anaweza amua kufuata njia yake nyingine, lakini as long as you are alive, hata uruke uende wapi, uachane na mke wako, uende utafute mwingine, hautawahi halalisha ndoa yako. Itakuwa ni ile wanasema chini ya maji, na hakuna vile ambavyo utagawa upendo wako kwa watu wawili. Upendo wako utabaki kwa mtu mmoja. Kwa hivyo sisi tunaombea Mungu ili aendelee kuwaimarisha katika mapendo. Upendo huu ambao umeonyesha iwe ni upendo wa kudumu. Tumsifu Yesu Kristo. Utaulizwa ni mtihani tu kidogo ambayo lazima waweze kukubaliana mbele ya wale ambao ni wasimamizi, mashahidi na hata sisi hapa na upande wangu kwa upande wa kanisa. Kwa hivyo wataweza kuwa na kujibu maswali machache. Frederick na Josephine, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio.
Ndio.
Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio.
Ndio.
Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio.
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Frederick, unampokea Josephine awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Josephine, unampokea Frederick awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na aithibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Sasa tutaweza kubariki pete ambayo itatumika, watavishana kama ishara ya mapendo. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, viwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina, amina.
Hebu msaidie, gani ndio ya nani? Yesu. Sawa, chukua fungua. Kwa sababu maneno haya lazima yasikike.
Pole. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwa mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa ishara hiyo inaonyesha ya kwamba hawa sio wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Tuwapigie makofi bila wivu. Makofi, tuwapigie makofi. Asanteni sana, mnaweza mkaonyesha ishara ya mapendo. Tuendelee na wimbo. Mnaweza enda. Hey, aje bibi. Sawa DJ, mpaka hapo, hiyo ingine tunaendelea baadaye. Iko sawa, iko sawa.
Tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa, heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa, heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa, heri zaidi kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa, heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Heri zaidi kutoa, mtabarikiwa naye. Kumbuka yule mjane aliyetoa senti moja, alibarikiwa na kuongezewa na Mwenyezi. Leteni ndama walio na madhabahuni pa Bwana, toweni bila ya kinyongo moyoni mwako, mtabarikiwa naye. Leteni ndama walio na madhabahuni pa Bwana, toweni bila ya kinyongo moyoni mwako, mtabarikiwa naye. Sadaka iliyo safi ni ile inayopunguza
Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umefunga maagano ya ndoa kwa nira bora ya mapatano na kwa kifungo thabiti cha amani wote.
Twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu Mungu wa majeshi, mbingu pia dunia zimejaa utukufu wako. Mtakatifu Mungu wa majeshi. Hosana, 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 Hosana mbinguni.
Fanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
Kuna baraka ya kipekee wakati huu ambao wanaharusi hao wataweza kupokea. Kwa hivyo naomba waweze. Ndugu zangu, tumsihi Bwana amsaidie kwa wema baraka wa neema yake huyu mama mtumishi wake aliyemuoza kwa Bwana huyu katika Kristo. Nao hawa aliowaunganisha kwa agano takatifu awaunganishe katika upendo mmoja. Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, kila bila kutumia chochote, ukaipanga mianzo ya ulimwengu kwa hekima, ukamuumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyo mwanamke awe msaidizi wake asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliopenda kuunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Umtazame kwa wema mama huyu mtumishi wako aliyefunga ndoa, ambaye anakuomba umjalie baraka yako. Neema ya upendo na amani iwe ndani yake daima, awafuase wanawake watakatifu wa ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Haya amani, haya, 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 haya amani, haya amani, haya, haya amani, haya amani, haya, haya amani, haya, haya faraja, haya.
Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu.
Karamu ya Bwana, twendeni Wakristo, tumealikwa karamu ya Bwana. Mwili wake ni chakula kweli, chakula kweli, damu yake ni kinywaji kweli, kinywaji kweli, mwili wake ni chakula kweli, chakula kweli, damu yake ni kinywaji, mwili wake ni chakula kweli, chakula kweli, damu yake kinywaji kweli, kinywaji kweli, mwili wake ni chakula kweli, chakula kweli, damu yake ni kinywaji kweli, kinywaji kweli, mwili wake.
Mke. Certificate yenu ndio hii hapa. Tafadhali wapokee, pigeni hao makofi pia. Asante, asanteni, Mungu awabariki.
Twende pamoja, twende pamoja, twende hivi. Twende.
Katika tafadhali.
Watu wote tafadhali, kila mmoja.
Watu wote
Watu wote. Twende. Kama unajua mara hivi.
karibisha, mmekawia kwa viti. Twende kazi. Ni harusi ya Ndeki na Josephine.
Tunasema asante kuwa ndani ya hata sio kwa sababu ya harusi ya Ndeki.
Ndio.
Na mtindo wote.
Asante sana
Twende kama unajua hivi, karibu karibu kuja tuimbe pamoja. Karibu ndani hivi wote. Karibu ndani. Twende. Twende vile. Ahei. Kama unajua hewa, karibu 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 nyinyi wote, karibu ndani.
Kama maji yako ndani, wewe umechelewa wapi?
Basi kuja tafadhali.
Aya, umechelewa na maji yako ndani.
Kuja basi. Twende pamoja. Karibu ndani, karibu tuimbe pamoja, karibu tuimbe pamoja tafadhali.
Ndoa takatifu ni mahubiri tosha.
Asante sana, hata karibu ndani. Hey. Siku kwa Yesu Mungu ukiwa hai tafadhali. Hata karibu ndani tafadhali, tuimbe pamoja. Hapana ogopa.
Laitani ni moto.
Atende.
Agnes, kula ngoma kabisa. Pamela, chapa smile. Tembeeni basi kidogo watu acha. Kwani mume David aingie. Hiyo ngoma ni kama iko slow kidogo. Sawa. Tusigawe hivyo. Ule atasema Ndeki na Josephine hawakukata keki, ni shauri yako, itakuwa ni wivu. Sawa, Masi karibu. Chapa. Sawa DJ. Sawa DJ. Sawa DJ. DJ ngoja kidogo. Haya, tuko hapa tena kwa keki. Kata keki washindane kuwasha kando. Washindane kuwasha kando. Kila mtu ashike kiberiti. Sawa. Hiyo ni familia. Unaona ya kwamba hivyo tu ndio lazima. Washike kisu pamoja.
Nishana. DJ. DJ. Simamisha sfiri kwanza kidogo tu hapa. Tunataka kuona ni nani ataenda kupatia mwingine sangoro ngoro. Basi. Mamja. Mamja.
Mamja.
Kidogo ni njol boroi. Haya. Hapo sasa. Haya. Come on. Wapi makofi shangwe na nderemo na vigelegele? Thank you.
Mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu, wewe ni mimi.
Boroi, boroi, boroi.
Mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
Yes. Shem, shem. Hapo, wapi shangwe, nderemo na vigelegele? Thank you. Asante sana. Wanyweshwe, wanyweshwe sasa. Huo ni tokor. Sawa. Come on. Wamemaliza. Sasa tunataka kuona walishe wasimamizi wao.
Unajua si rahisi.
Si rahisi uitwe sweetie. Yes. Ilboroi, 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 Ilboroi.
Eningisho tare Josephine, ore pee olboroi neishooyo. Hapo hata ushoke nkai tafadhali. Thank you. Shemeji, lisha mama. Ule.
Wata zawadi neyau naa nimitum mpango peetayu oloshoro.